Kwa kweli ndugu mtangazaji, tunamshukuru Mungu kwamba mchezo kweli umemalizika, lakini kijana wetu Abdul Selemani kidogo amepata maumivu kidogo baada ya kugongana na mpinzani wake wakati anarukia mpira juu, aliweza kuchanika sehemu ya nyuma ya kichwa. Kwa hiyo baada ya kupata jeraha lile ilibidi tumpumzishe, tumtoe nje na kumpa huduma ya matibabu ya kumshona. Kwa hiyo tumemshona nyuzi 4. Kitaalamu kwa kawaida kidonda chochote ambacho kinashonwa kinakaa kuanzia siku 7, kuanzia siku 7. Baada ya siku 7 unaangalia kidonda kama kinaendeleaje, kama ngozi imeunga unaendelea na shughuli nyingine, kama bado basi unaweza tu kuendelea na matibabu ya sehemu ile. Kitaalamu kwa kawaida kidonda chochote ambacho kinashonwa kinakaa kuanzia siku 7, kuanzia siku 7. Baada ya siku 7 unaangalia kidonda kama kinaendeleaje, kama ngozi imeunga unaendelea na shughuli nyingine, kama bado basi unaweza tu kuendelea na matibabu ya sehemu ile. Mara nyingi ni baada ya siku 7 nyuzi ambazo tumezitumia kumshona. Halafu ukumbuke kwamba ngozi ya kichwa ni ngozi ngumu, kwa hiyo ninachelewa kuunga tofauti na sehemu nyingine ya mwili. Cha kumalizia tu labda ni kumshukuru Mungu kwamba tunaendelea vizuri na tunazidi kumwomba Mungu azidi kutulinda, azidi kutufunika na mbawa zake.